Naam, karibu tena mtazamaji. Visa vya utovu wa weledi na uzembe katika huduma za uzazi vinaendelea kuongezeka nchini, huku visa hivyo vikisemekana kuchangia angalau thuluthi moja visa vyote vya uzembe wa kimatibabu vinavyonakiliwa na Baraza la Kudhibiti Madaktari nchini KMPDC. Japokuwa visa hivyo vinaweza kuzuiwa, takwimu hizo zinaashiria kwamba kina mama na watoto wachanga wangali wanakabiliwa na hali ambazo huwaweka kwenye hatari kubwa wanapopokea huduma za afya hospitalini. Kwenye taarifa ifuatayo, Gloria Milimu anaangazia jinamizi la utovu wa weledi na uzembe wa kimatibabu nchini.
Kila mgonjwa anapofika hospitalini na kumwona daktari, jukumu la huduma ya hali ya juu huwa limetwikwa kwa daktari huyo na hospitali. Hata hivyo, kila wanapotarajia kupata afueni, mara nyingine wengine wao hukumbana na changamoto ambazo huwaweka kwenye hatari mikononi mwa wahudumu wa afya tofauti hospitalini. Visa hivi, kwa mujibu wa wataalamu, hushuhudiwa katika kitengo cha afya ya uzazi kwa wingi, na takwimu kulingana na Baraza la Kudhibiti Madaktari nchini KMPDC sasa imeweka hilo wazi. KMPDC inasema kwamba yamkini malalamishi 600 kati ya 1919 ambavyo imepokea yanajumuisha visa vya utovu wa weledi na uzembe katika utoaji wa huduma za uzazi, jambo ambalo wataalamu wanaonya kwamba linatishia juhudi za kuafikia malengo ya maendeleo endelevu SDG 2030.
We see most complaints arising from events that occur during labor and during delivery, where maybe labor, let's say labor is not well monitored, and you end up having what we call a poor outcome.
Waathiriwa wa visa hivi kama vile Robert Omondi ambaye anadaiwa kumpoteza mkewe baada ya kile walichodai kuwa kisa cha utovu wa weledi na uzembe kwenye huduma aliyopokea baada ya kujifungua mapacha. Visa hivi huwaacha na mahangaiko chungu nzima. Hata hivyo, kesi hiyo inatarajiwa kusikizwa rasmi tarehe 27 Julai mwaka 2026.
We are losing approximately 15 mothers who are dying every single day while giving birth. These are not just numbers. These are babies who come to this world, and instead of being welcomed by the joys and the smile from their mothers, they are welcomed by the tears of their fathers.
Barani Afrika, angalau wanawake 20 hufariki kila saa wakijifungua. Watoto wachanga wapatao 114 pia wanasemekana kufariki wakati huo huo, huku watoto chini ya umri wa miaka 5 wakifariki baada ya sekunde 60 kwa mujibu wa shirika la afya barani Afrika CDC. Vifo hivi hutokea hospitalini sana sana.
Eradicating preventable maternal and newborn deaths in the community in Kenya, I think, is a collective responsibility.
It means that a lot more investment needs to be done in the reproductive and maternal health services.
Hata hivyo, wanasheria wanasema kwamba waathiriwa wa visa hivyo wanaweza kufuata njia mbili za kupata haki. Njia moja ikiwa ni kupitia baraza la KMPDC au kuelekea mahakamani, huku visa hivyo vikipaswa kuripotiwa chini ya miaka 3 ya visa hivyo kutokea.
Once, like I said, the complaint is filed, we ask the person complaining to give us all the documents they would want used, or all the documents that can help, including, let's say, for example, the discharge summaries they got, outpatient notes, and any follow-up notes.
KMPDC inasema kwamba hatua za nidhamu huchukuliwa dhidi ya daktari na hata hospitali pale uchunguzi wao unapothibitisha makosa kufanyika. Yote tisa ya kumi ni kwamba visa hivi huathiri utoaji wa huduma za afya nchini, na wataalamu wanashauri kwamba ni sharti viangaziwe kwa kina na malengo ya kuvizuia. Gloria Milimu, KTN.
Naam, familia ya Ann Odhiambo, mwanafunzi wa chuo cha utabibu cha